Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada WOLPER. WOLPER bana ameweza kumind sana. Nadhani niweza kuwasogezea siku ya jana kuhusiana na taarifa ambayo ilikuwa inamhusu taarifa ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada muna Love. Kuna mtu ambaye anajiita Originalist. Nakumbuka Originalist yeye kutukanwa sana na mwanadada Zari the Boss Lady. Kalima Story Originalist walitukanwa sana. Umeona? Huyu dada alikuwa ameandika taarifa kwamba Muna Love alikuwa ICU, alikuwa amelazwa, alikuwa katika hali mbaya, mahututi, vitu kama vile. Lakini yeye akaja akaconfirm siku ya jana na kuposti picha tofauti tofauti na videos zikimuonyesha yuko salama kabisa, na kwambia umeweza kuwashtua watu wangu, kwa nini lakini unakuwa tuzushia vitu vya ajabu ajabu, vitu vya uongo, sio vizuri. WOLPER naye akaja akasema kwamba yani mimi huyu mtu mimi ananikera sana kwa sababu asha kumzushia mume wangu nimemfumania. Umeona? Asha kuzusha mimi nimemfumania mume wangu, kitu ambacho sio cha ukweli, ni uongo wa hali ya juu. Sasa watu wakasema kwamba mbona kama vile hii ina ukweli, unajua zile. Sasa yule baada ya kuwa ameambiwa kwamba ana mambo ya ajabu, akawa tena amerudi kuwataki, akaanza tena kuwashambulia kwa maneno. Akamwambia WOLPER si uko hivi na hivi, WOLPER si uko ni mdangaji, WOLPER si mara ni nini, akamchafua tena mara nyingine tena, akaanza kumwandika vibaya. Sasa WOLPER akasema kwamba huyu jamaa asinione mimi ni fala. Ananitukana, anafanya nini? Na WOLPER kama ameahidi kwamba atampeleka mahakamani, atamfunga. Umeona? Lakini yule jamaa kwa kujiamini akasema kwamba washaga nishinda viongozi wakubwa wa nchi hii ya Tanzania, kwa sababu mimi walikuwa wanajibizana, by the way, ilikuwa ni DMs, walikuwa wanajibizana kule kwamba atakufunga ni nini, wewe sema ni nini uone, yani kuanzia nakupa siku ya leo nina kazi, kesho itakuta kitu. Yule jamaa akasema kwamba, akamwambia kwamba mimi huniwezi, walishanishinda mpaka viongozi wenu. Mimi nishafanya vitu vingi sana, lakini hakuna mtu ambaye ashafanyaje, asha kunikamata kuniweza, kwa sababu anajidai yeye anachokisema, anajidai ana uraia wa nchi tatu. Anakwambia yeye ni nusu Tanzania, nusu si robo Kenya, afu na yupo Marekani. Umeona? Kwa kumpata inakuwa ni kazi. Yeye ndiye anavyodai, lakini kama mtu akiamua unakamata tu popote. Kwa hiyo anajibizana na mwanadada WOLPER si nini nini nini, mara unafanyia. Yaani mambo ya ajabu kwa anabishana by the way, siwezi kusogezea mengine kwa sababu ni matusi aliyajua, alikuwa anatukana wa WOLPER. Sasa WOLPER akawa amemind sana kuja kuandika kusema kwamba nyie wapuzi wote mnaotunga stori za uongo na za kweli, nataka niwaambie kitu kimoja. Wote mniache kabisa. Okay, asema wote mniache kabisa. Ndio nimefika hapa sina pa kwenda kwa mume wake, maana yake Rich Mitindo. Ndio nimefika hapa sina pa kwenda. Sema na siku nikimkuta chumbani ndio nitampa adhabu tu kidogo, ila aachwi mtu. Sembuse kunaambia sijui tumemkuta kidimbwi, kwa sababu yule Originalist asema kwamba sasa unajifanya unalingia mwanaume wako wakati alikuwa kidimbwi juzi kati na mwanamke hivi na hivi ni nini, yule mwanamke si alimnunulia na crown si gari, vitu kama vile. Mambo ni mengi kiukweli, ni mengi sana kwa sababu alikuwa anatukana na DMs na mimi sitaki kusogeza kwa sababu ilikuwa ni matusi matusi. Tutakuwa tunakupa ambavyo baadhi ambavyo vinaweza kwenda hewani. Huyu kwa hapa anasema kwamba yani huyu hapo anasema kwamba nyie wapuzi wote mnaotunga stori za uongo na kweli, nataka niwaambie kitu kimoja, wote mniache kabisa. Mimi ndio nimefika hapa na sina pa kwenda wala pa kugeuka. Na siku nikimkuta chumbani na mwanamke huyu Rich Mitindo ndio nitampa adhabu tu kidogo, ila aachwi mtu. Sembuse kuniambia sijui umemkuta kidimbwi, sijui video, muoni kama mnapoteza muda, hamuoni kama mnapoteza muda wenu. Yaani muhusika nikimkuta chumbani ninamshika mkono, tunaenda nyumbani, tunapeana adhabu, tunaendelea tena na mapenzi. Je, nyie mkiniletea maneno yenu bila hata ka negative fulani hivi, nitawaelewaje sasa kiukweli? Ninasemaje? Leteni video, leteni nguo yake ya ndani alioisahau, si wala wapi wala kwa mchepuko zake, lakini ni kwamba haachwi mtu hapa. Na nyie mnaosema msemavyo, tatizo lingine zenu tatizo injini zenu ni mbovu. Watoto wadogo watoto wadogo mna mashimo mbele nyuma, utashindwa. Jamani, katukana hapa, katukana sana, lakini nasema kwamba leteni nguo yake ya ndani alioisahau kwa mchepuko wake, Aachwi mtu hapa. Na nyie mnaosema kwamba na nyie mnaosema msemayo tatizo injini zenu ni mbovu, watoto wadogo, lakini mambo yenu yashabadilika, yashakuwa makubwa sana. Akasema kwamba kutuelewa ni kazi kenge nyie, mkomoe baba mtoto wangu. Asema kwamba na hizo nguo zenu za ndani saizi zenu kubwa, sio Marioo huyu, kumbukeni huyu sio Marioo, mulizeni vizuri. Mimi kuchiti alete mtoto kabisa nitalea. Haya, ambianeni huko mliko na mkome kabisa, na siku nyingine mpango wa penzi jipya hata kwa bilioni 10, I'm done with you bitches. Akatukana pale. Sasa lakini kaandika kubananisha sana, lakini kwa haraka haraka anasema kwamba nyewe wapuuzi wote mnatunga stori za uongo na za kweli, nataka niwaambie ni kitu kimoja tu, wote mniache kabisa. Mimi ndio nimefika hapa kwa Rich Mtindo, sina pa kwenda tena wala pa kugeuka, na siku nikimkuta chumbani ndio nitampa adhabu tu kidogo, ila aachwi mtu sembuse kuniambia kwamba sijui nimemkuta kidimbwi, sijui ndio sijui video imekuwaje. Kama mnapoteza muda wenu tu bure. Yaani msika nikimkuta chumbani ninamshika mkono, tunaenda nyumbani tunapeana adhabu, alafu tunaendelea na mapenzi. Je, nyie wa kuniletea maneno maneno bila hata ka negative, nitawaelewa kweli? Anasemaje? Leteni video, leteni nguo yake ya ndani aliyoisahau kwa mchepuko wake, aachwe mtu hapa. Na nyie mnaosema mmesemayo tatizo lenu ni kwamba injini zenu ni mbovu, watoto wadogo, lakini maumbile yenu yameshabadilika, yashakuwa makubwa kiasi kwamba hayatamanishi kabisa. Maanake yeye wanaokuwa wanamsema wote, wanaosema kwamba au mnaleta maneno kwa Chris kama tukimwambia hivi atachukia, ataachana na Rich Mtindo, yeye anasema kwamba haachwi mtu hapo. Baada ya kusema hivyo, unaona maoni watu yakaja kwa mengi. Sasa kama WOLPER anasema haachwi mtu jamani. Sasa kama ui, hasa jamani ndo kaandika nini cheti? Watu wengine Kiingereza na kilazimisha afu kinawakwepa. Wanasema kwamba ni kwamba hapo amepigwa na kitu kizito, kaumia, kazalilishwa kule kwenye page ya Original East. Wanasema kwamba tushampoteza kondoo moja tayari. Da, yaani muda basi, yana muda basi ya mapenzi, ipo siku atalia mno. Wanasema kwamba nyie wapuuzi, yani watizii na matusi, utafikiri wakienda shule wanafunzwa mwanzo mwisho matusi. Hasa anamtukana nani hapo jamani? Wanasema kwamba anajipa moyo naye huyu, da, ana shida kweli, pole kwake aisee. Wanasema kwamba tutaelewa tu mwaka huu, maswala ni swala la muda tu. Wanasema kwamba maisha wanasema kwamba afadhali maana kulipoa sana, bora Insta sasa hivi imechangamka, maana kulipoa sana, hakukuwa na matukio kabisa kabisa. Wanasema kwamba hivi anaelewa maana ya au ni mpuuzi kabisa, akili haina, kichwani hana kitu chochote. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Dropsha komenti yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.